Ilaj, dawa ya kutoka katika ghafla ni dawa gani? Ni yapi ambayo Muislamu anatakiwa kuyafanya ili ajitoe katika ghafla, asiwe ni miongoni mwa walioghaflika, kulingana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya Qur'an? Kuna mambo kadha wa kadha ambayo Muislamu anawajibika kusimama nayo imara, kusimama nayo kwa nguvu kabisa, ili asiwe ni miongoni mwa wale walioghafilika. La kwanza kabisa ni dawamu dhikrillahi azza wa jalla, ni kudumu kumdhukuru Allah azza wa jalla na kumtaja. Umtaje na uendelee kumtaja subhanahu jalla jalalu ala dawam, bistimrar, kwa kuendelea, usichoke. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Hii dhikri ni ilaji kubwa sana, ni dawa kubwa mno inayomtoa Muislamu katika ugonjwa wa ghafla. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal khitabu lahu wa li ummatihi, na khitabu inayokwenda kwa mtume alayhi salatu wasalam inakwenda kwake na kwa umma wake alayhi salatu wasalam, kadhalika tukiwemo sisi. Katika suratul A'raf aya nambari 205, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil-ghuduwi wal-asal wala takun min al-ghafilin. Ya Rasul Allah, mtaje Mola wako, mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tadarruan, kwa khushu'. Hili ni sharti la dhikri. Unapomtaja Allah azza wa jalla lazima uwe katika hali ya khushu', uwe katika hali ya tadarru, kunyenyekea. Sio unamtaja Allah azza wa jalla mdomo tu, mdomo ndio unatembea unakwenda, lakini huelewi unasemaje, au moyo na akili na macho yako pahala pengine yanaangalia mambo mengine. Ndipo pale unaona masikitiko wakati mwingine Muislamu unaona amebeba tasbihi labda namtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kinuka anaangalia mechi ya mpira. Hamna dhikri hapa, hamna dhikri. Huu ni mchezo, sababu kumekosekaniwa tadharru. Ni lazima kupatikaniwe tadharru, khushu', khushu'ul qalb. Wa idha khasha'a alqalbu khasha'at aljawarih. Moyo ukishakuwa na khushu' na kadhalika kiwiliwili chote kitakuwa kimetulia. Unamtaja Allah azza wa jalla kwa unyenyekevu. Wadhkur rabbaka fi nafsika, mtaje Mola wako ndani ya nafsi yako, tadarruan, kwa khushu', wa khifatan, na kadhalika kwa utaratibu na kwa siri. Hamna haja kupiga kelele nyingi sana, taja kwa siri, khifatan. Aliyoko bavuni mwako pengine hata asijue kwamba unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ni siri baina yako na Mola wako jalla jalalu, la yattali'u alayhi ahad. Wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli, wala usitoe sauti. Hii ni ibada ya siri. Dhikrullah azza wa jalla ni ibada ya siri, haifai ndani yake kuingia mambo ya ria. Fanya kwa siri, bainaka wa baina rabbik, lakini umtaje mno sana. Ndio maana naambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama bil ghuduwi wal asal, usubuhi na jioni, asubuhi na jioni, na kila wakati umtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Wala takun minal ghafilin, wala usiwe ni miongoni mwa walioghafilika. Kwa hivyo utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu kubwa inayomtoa Muislamu katika ghafla. Na dhikri ya Allah azza wa jalla zipo aina nyingi na zipo sampuli nyingi. Unaweza kumtaja Allah azza wa jalla kwa tasbih, kwa tahlil, kwa takbir, kwa tahmid, na alfadhi na dhikri kama hizi zinajulikana. Na kadhalika min a'zami bal huwa a'zamu adh-dhikri qira'atul Qur'an. Kusoma Qur'ani pia nayo ni dhikri kubwa zaidi, pia hiyo inaingia katika dhikri.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadith aliyoipokea Imam al-Hakim wal Baihaqi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu bi isnadin hasan au sahih anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, man qaraa 10 ayatin fi laylatin, Muislamu yoyote yule anayesoma aya 10 tu peke yake katika usiku, kila usiku ukasoma aya 10, lam yuktab min alghafilina, huyo hatoandikwa miongoni mwa walioghafilika. Aya ngapi? 10 peke yake. Soma aya 10 fi laila, usiku mmoja. Kwa maana kwamba pasipite usiku hata mmoja bila ya kusoma Qur'an. Angalau aya 10, angalau aya 10 uzisome, ndipo uweze kutoka katika duara la wale walioghafilika. Maana yake ni kwamba Muislamu basi ikitokea kwamba umekosa kusoma Qur'ani kiwango hiki kidogo kabisa cha aya hizi 10, basi hiyo ni hali nyingine kidogo ya kusikitisha, na pana hatari ya kwamba huenda ukaingia katika fungu la walioghafilika, ukaandikwa kasa kwamba anta minal ghafilin. Maana yule anayesoma haandikwi wale miongoni mwa wale walioghafilika. Hii ni ilaji moja katika zile ilaji ambazo zinamtoa Muislamu katika ghafla.